Akipata cardiac arrest au kusimama kwa moyo, tuna utaratibu au inaitwa guideline ambayo inakuwa updated kila mwaka ya kwamba nini kinatakiwa kifanyike, na kuna za aina mbili tofauti. Kuna moja inayotakiwa ifanyike mtaani na kuna nyingine inatakiwa ifanyike hospitali. Tofauti ni kwamba ile ya hospitali au kwenye kituo cha afya unakuwa na vifaa, lakini ile inayotokea mtaani manake hauna kifaa chochote. Lakini kitu ambacho wananchi wote wanatakiwa wakijue cha kufanya, kitu cha kwanza kabisa, ukihisi kwamba mtu amepata cardiac arrest, kitu cha kwanza confirm kwa kumuita. Kwa muite jina lake kwa sauti. Ukiona hajaitika, then ita msaada. Sawa? Ita msaada, wewe piga kelele kwa lugha unayoifahamu kutokana na sehemu ulio, lakini ita msaada. So huku utaona kwenye guideline yetu wamekuambia call for help. Hicho ni kitu cha kwanza, kwa sababu watu watakapokuja watakusaidia sasa kuandaa vitu vingine wakati utakuwa umetulia kwenye kumhudumia yule mgonjwa. Na kitu muhimu sana ambacho unatakiwa kufanya ni kufanya kitu kinaitwa chest compression kwa huyu mgonjwa. Unatakiwa ukandamize moyo wake upande wake wa kushoto karibu na ziwa la kushoto kwa chini kwa mikono yako yote miwili. Unakandamiza pale mara 30. Sawa. Kama una kifaa cha kupumulia then unampa hewa mara mbili. Zamani walikuwa wanasema unaweza ukampumulia hewa kwa mdomo, lakini sasa hivi kutokana na hali ilivyo, magonjwa ambukizi hatufanyi. Kwa kile kitendo cha kumkandamiza moyo ambao tunasema chest compression ndio uhai wa huyo mtu. Kinachotokea ni kwamba unapofanya chest compression wewe una act kama moyo wake.
Mtazamaji wa Afya Kona, ni siku nyingine tena tunakutana katika kipindi hiki. Lengo zaidi ni kukuletea mambo tofauti tofauti yanayohusu masuala ya afya ili uweze kuelimika, lakini pia vile vile kupata ufahamu wa nini ufanye juu ya afya yako. Kwa siku ya leo tupo katika shirika linaloshughulikia masuala ya afya EGPAF, ambapo tutakutana na mtaalamu ambaye atatufahamisha kuhusiana na ishu ya kadi za urafiki. Kadi za urafiki ni kadi maalum ambazo zimetengenezwa au zimebuniwa kwa ajili ya kuwasaidia waviu au waathirika wa virusi vya ukimwi ambao wameshatambua hali zao, sasa wanaendelea na matibabu ya kufubaza makali ya virusi vyao, ili waweze kuwasiliana ili kuweza kuhakikisha kwamba wanazingatia namna sahihi ya kuishi, ulaji mzuri, lakini pia vile vile kupata dawa na vitu vingine ambavyo wataalamu wanashauri. Yeye atatufahamisha zaidi kuhusiana na hilo.
Shirika linafanya kazi kwa karibu sana na Wizara ya Afya hapa Tanzania pamoja na TAMISEMI kusimamia na kutoa usaidizi katika maeneo ya afya, tukijikita katika mradi mkubwa wa Boresha USAID Boresha Afya ambao una maeneo matatu makubwa: afya ya virusi vya ukimwi na ukimwi wenyewe, afya ya uzazi wa mpango na magonjwa ya kifua kikuu. Kuhusu kile tunachozungumzia leo sasa, labda niongee tu kwa kifupi juu ya ukimwi na malengo ya dunia ya kutokomeza janga la ukimwi.
Yeah, kuhusu kadi za urafiki.
Malengo ya dunia ya kutokomeza janga la ukimwi ambayo pia Tanzania imeridhia, ililengwa hadi kufikia mwaka 2020 tuwe tumeshafikia 90% ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi wakiwa wanafahamu hali zao za maambukizi. Na katika hao ambao wanafahamu hali zao za maambukizi ambayo ni 90 ya pili, wanatumia dawa. Yaani wale wanaojua maambukizi na wameambukizwa 90% angalau wanatumia dawa. Na katika hao ambao wameanza dawa, 90% wawe wamefubaza virusi vya ukimwi na afya zao zinaendelea vizuri. Malengo hayo ni hadi 1920. Lakini kwa kuwa tumeshapita hapo sasa, ingawaje hatujafikia yote kama nchi, malengo ya mwaka 2030 ni kuhakikisha kwamba tunafikia 95 95 95, kwa maana ya kwamba watu wana 95% ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi wanafahamu hali yao ya maambukizi.
Na asilimia 95 ya wale wanaofahamu wanatumia dawa, na asilimia 95 wanafubaza virusi na wanaishi na afya bora. Sasa tunapokuja kwenye ubunifu tunaozungumzia leo ambao ni kadi za urafiki. Ni ubunifu ambao kama shirika wakati tunaendelea kuangalia jinsi gani tunafanya kazi changamoto ya kuhakikisha kwamba watoto wanaoanza dawa wanatumia dawa na wanafubaza virusi, ambao unatupelekea kutumia fursa ya kwamba waviu wanaotumia dawa wanakuja kwa idadi kubwa na katika kliniki mbalimbali na ni wengi. Wanapokuja kwenye kliniki wana fursa ya kuongea wakati wanasubiri kupatiwa huduma mbalimbali za ushauri, za dawa, za maabara na kadhalika. Kwa hiyo kwa kukutana huko katika kliniki kunawapa fursa pia ya kuwa marafiki, kufahamiana. Sasa tukatumia hiyo kama ubunifu wa kutumia ile fursa yao kwa marafiki kuweza kusaidiana pia kwenye matibabu. Kinachofanyika, wazo zima ni kwamba kama wale wa VIU wanaopata huduma kwenye kliniki fulani wanafahamiana, wanaweza kusaidiana mambo mengi ikiwemo kukumbushana siku zao za kliniki. Lakini katika maisha wanapitia changamoto mbalimbali, nyingine zinafanana, nyingine hazifanani. Wanapata fursa ya kuzungumza jinsi gani kila mmoja kwa namna ya pekee anakabiliana na changamoto zake, inamsaidia na mwingine pia kuweza kukabiliana nazo. Ufuasi wa dawa ni kitu muhimu sana kwenye matibabu ya virusi vya ukimwi. Ili tuweze kufikia malengo ya kutokomeza janga hili, tunataka watu wote ambao wanaanza kutumia dawa watumie dawa ili wafikie kwenye ile 93 ya kufubaza virusi na waishi na afya njema na wasiwe na maambukizi. Changamoto ambayo tunakutana nayo mara nyingi katika kliniki, ufuasi wa dawa una changamoto zake na ziko katika makundi mbalimbali na sababu zinaweza kuwa tofauti. Kwa kutumia hii fursa ya kadi za urafiki ambayo nitaelezea jinsi inavyofanya kazi, tunapata nafasi ya wagonjwa wenyewe au niite wateja, kwa sababu saa nyingine sio kwamba wako kitandani wanafanya kazi, wanaweza wakasaidiana wao wenyewe kwa ajili ya ufuasi wa dawa. Kinachofanyika kwenye kadi ya urafiki, inaandaliwa kadi ambayo ina taarifa za mteja au mviu zinazomhusu yeye kama yeye, ambazo atamshirikisha mviu mwenzake. Hiyo kadi kishaandikwa wanabadilishana. Kwa hiyo kama ni mimi nitakuwa na taarifa zako za kliniki, ikiwemo anwani yako, wapi unakaa, maeneo ya jirani, jina lako maarufu huko unakokaa, na tunakubaliana kabisa kwamba jinsi gani tutatumia hizi taarifa kwa pamoja. Inapotokea kwa sababu moja au nyingine huwezi kwenda kliniki, kwa kuwa tunafahamiana na namba tunashapeana kupitia hizi kadi, tutapigia na simu hata kabla hatujafika kliniki kwamba vipi leo siku yetu ya kliniki unakwenda, kuna changamoto zozote, kuna taarifa zozote ambazo tunabadilishana. Kama kwa sababu moja au nyingine, aidha unaumwa au una dharura, tunatumia fursa hiyo kwa kuwa una taarifa zote kuzifikisha kliniki, na kliniki inafahamu wewe ni rafiki wa huyu, kwa hiyo maelezo unayotoa yanamhusu huyu, maana yake unaweza kumpelekea dawa zake asikose dawa ya siku hiyo. Fursa nyingine inayotokea hapo ni kwamba kama kuna changamoto fulani, aidha zinazotokana na dawa au za kimaisha, tunapata nafasi ya kujadiliana, aidha mviu anaweza kumsaidia mviu mwenzake kuendana na jinsi ambavyo ameshakabiliana na changamoto kama hizo, au anaweza akatumia ushauri wa pamoja wakamfikia mtu wa huduma akawaelekeza namna ya kutoka kwenye hiyo, na kutegemea na changamoto kama nyingine ni za kijamii, watapeleka kwenye maeneo husika ya kijamii yanayohusika. Kama ni za kisheria atachukua mkondo wa kisheria, kama ni za kitabibu watapata ushauri kliniki. Sasa hii tulianza kwa majaribio katika kliniki chache. Kliniki ya Makole iliyoko Dodoma na kliniki ya Manyoni iliyoko katika hospitali ya wilaya pale Manyoni.
Kwa kuanzia tu, ubunifu tulianza mwaka jana, robo ya pili ya mwaka, tuliweza kuwaorodhesha waviu 336 kwa ajili ya kuona jinsi gani huu ubunifu utaleta matokeo kwenye ufuasi wa dawa. Kwa kipindi kifupi katika robo hiyo ya mwaka, kwa kuwafuatilia wale tuliowafikia na kadi hizi, waliongezeka wengine hadi kufikia 386, lakini tulivyoangalia jinsi gani waliweza kuendelea kutumia dawa zao mpaka robo ile ilipoisha ya mwaka, 100% ya wale waliofikiwa na hizi kadi walipata dawa zao na taarifa zao za kliniki zilikuwa zinajulikana. Tunaiona hii kama ni ufanisi mkubwa na inaelekea kutoa matokeo mazuri. Kwa hiyo tuko kwenye mkakati kuhakikisha kwamba ubunifu huu unatumika katika kliniki nyingi tunazozisimamia ili kuondokana na changamoto ya ufuasi hafifu wa dawa kwa matumizi ya kila siku, lakini pia kuwapa fursa wa VIU ambao tunawasimamia utoaji wa upataji wa huduma ya kushughulikia pia changamoto nyingine za maisha walizonazo. Kwa tunafikiri ni nani nzuri na tutaendelea kufanya uchambuzi kuona kama bado tunaendelea kupata matokeo mazuri zaidi ya hapo, na tutashare kwa maeneo mengine ndani na inapotokea hata nje ya nchi kwenye fursa nyingine kwenye makongamano, ili watu waweze kuona jinsi gani wavyuo wanaweza kujisaidia wenyewe kwa kuingiza utaratibu wa kadi za kirafiki kwenye kliniki zetu.
Sawa, labda kwa faida tu sasa ya watazamaji, labda ungetuambia hii huduma mmeitoa katika maeneo machache na matokeo kama ulivyoeleza kwamba ni mazuri sana. Je, mmeplani nini katika kuwafikia sasa maeneo mengine? Japokuwa umeshaeleza katika vituo ambavyo wenyewe mnavisimamia, lakini kuna Tanzania mwingine yuko Mbeya huko vijijini, mwingine yuko Kigoma vijijini, labda na anapenda kupatiwa hii huduma. Mnawaangaliaje watu wa
Asante mtangazaji, asante Rita. Ya, mpango wetu kama nilivyosema kwanza ndani ya mradi ni kuhakikisha kwamba vituo tunavyosimamia sisi vinatekeleza kwa yale tuliyojifunza katika vituo vichache tulivyoanza navyo na kwa manufaa ambayo tumeshayapata. Lakini pia kama mradi huwa tunaandaa ripoti kila robo mwaka na tunaendelea kupitia takwimu zinatujulisha nini tunafanikiwa na changamoto ambazo zinatokana na hiyo ni zipi katika utaratibu wa kuripoti kila robo mwaka. Lakini kwa ajili ya kushare na jamii na makundi mbalimbali kitaifa, pia tuna idara yetu ya uchechemuaji na utetezi ambayo inashirikiana na sisi wataalamu na madaktari na manesi katika zile kliniki tunazofanya kazi kupata taarifa ya kile wanachojifunza wao na kile ambacho na jinsi ambavyo kliniki zao zimenufaika na kuandaa machapisho mbalimbali kwa ajili ya kufikisha hizi taarifa maeneo mbalimbali. Moja ya fursa tulizonazo ni hii tunayoongea pamoja. Tunaamini haya tunayozungumza yatasomwa, yatasikilizwa na watu mbalimbali wa Tanzania, hata nje ya Tanzania. Lakini pia zinapotokea fursa za makongamano ya ndani na ya kimataifa pia huwa tunaandika abstracts, tuna present, tunaandika briefs, tuna present. Kwa hiyo kuendana na wakati gani na kongamano linatokea wapi au mkutano mkuu wa ushirikishwaji uko wapi, tunatoa taarifa hizi kila wakati ili jamii ifahamu pia kuna namna mbalimbali ambazo tunaweza tukazifanya kuwafikia wadau na tukahakikisha kwamba ufuasi wa wadau uko vizuri.
Sawa, lakini swali la mwisho ambalo ningependa kufahamu, nadhani watu wengi sana watahitaji kufahamu kuhusiana na usiri, kwa sababu watu wengi sana, waviu wengi wanapenda usiri. Sasa hili swala labda mnauhakikishiaje au mnawahakikishiaje kwamba kutakuwa kuna usiri baina ya yeye na yule mwenzake ambaye wanapeana hizi kadi za urafiki, au experience yenu ikoje katika hili?
Asante, swali zuri sana. Kama tulivyosema, kinachofanyika kwanza kunakuwa na elimu ya jumla Kwenye kliniki mtoa huduma anaelezea hii concept ya kadi za urafiki. Kwa hiyo WAVIU wanaopata huduma kwenye kliniki ile wanaifahamu kwa ujumla. Lakini ujue hii ni kliniki ya watu ambao tayari wanaishi na virusi vya ukimwi na ambao wanatumia dawa na ambao hata bila hii kadi wanafahamiana kwamba zamu yako kutoka na mimi nitaingia, maana yake tunaenda kuchukua dawa. Kwa hiyo swala la stigma tena Kiswahili cha haraka haraka, unyanyapaa kwao kwa hao WAVIU wanaobadilishana kadi halimo, kwa sababu wanapata huduma zinazofanana, wanajua hali zao za maambukizi. Lakini kingine, hizi taarifa hawabadilishani na kila mtu. Kwa hiyo mpaka wakati wanakubaliana kwamba wewe Harriet utanipa mimi taarifa zako na mimi nakupa za kwangu, maanake tayari sisi wawili tumeshafunguka kwa taarifa hizo na huzipeleki kwa mtu mwingine, na mimi zako sizipeleki kwa mtu mwingine. Kwa hiyo wanapobadilishana zile taarifa za kadi ni wao wawili, na namna ya kama watamshirikisha mtu mwingine ni kwa makubaliano yao, na kwao sio tatizo. Ila hizo kwa upande wa watoa huduma pia wanaendelea kuhakikisha kwamba taarifa zinazotunzwa kwenye kituo zinabakia kuwa siri ya mteja anayehusika. Lakini pia wanao uhuru wa kumshirikisha mtu yeyote kama wakiamua kufanya hivyo kwa ajili ya manufaa ambayo wanayopata.
Sasa mbinu ya kutoa hiyo kitu ni kwanza kabisa ni kufanya mazoezi. Kwa nini tunasema unafanya mazoezi? Kwa sababu unanenepa kwa sababu unachokula hakiwiani na kazi unayofanya. Kwa ukifanya mazoezi maanake ni kwamba unauongezea mwili kazi. Kwa hiyo mwili utakuwa unatumia calories nyingi zaidi. Kwa hiyo zile zilizozidi kwenye mwili zitaanza kupungua kwenye mwili. Hiko kitu cha kwanza. Alafu kitu cha pili, unatakiwa upunguze sasa kiasi cha chakula unachokula. Kwanza kula mlo ulio kamili, alafu pili ule mlo ulio kamili upunguze ratio yake. Naposema ratio simaanishi kwamba uache kula chakula fulani. Mlo ulio kamili lazima uwe na magrupu yote matano ya chakula. Uwe na wanga, uwe na protini, uwe na mafuta, uwe na sukari, uwe na mboga mboga, uwe na matunda na uwe na vyakula vinavyotokana na wanyama.
Mtazamaji wa Afya Kona, mpaka hapo umeweza kupata elimu sahihi kuhusiana na kadi za urafiki ambazo zinahusisha waathirika wa virusi vya ukimwi ambao wameshatambua hali zao na sasa wanatumia dawa. Kama ilivyo mtaalamu ameweza kuelezea faida nyingi ambazo zimepatikana kuhusiana na hizi kadi za urafiki na mengi zaidi ameweza kueleza. Mpaka kufikia hapo hatuna la ziada, tukutane tena Jumatatu ijayo hapa Afya Kona. Asanteni.